Naam Sheikh, shukran. Ni kweli. Alafu kuna swali hapa limeingiliana na lile swali la kwanza. Kuna mtu ameuliza hapo anasema, Sheikh, sasa kama marhum imekatazwa, sasa watu waseme aje? Alafu na kuna wengine ameuliza kwenye WhatsApp hapa anasema sasa Sheikh, waliyekufa tuseme aje? Tusiwaite marehemu, tuwaite aje? Mmoja amesema marhum, wengine anasema marehemu, lakini sasa wanauliza sasa tuite aje, kwamba haijuzu kuita marhum wala marehemu.
Yetu angekumbuka watu wema, watu wema hasa mashehe, anasemagaje? Mfano Abu Bakr Siddiq, sisi tunafahamu semaje? Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, mmoja kwa mmoja ameshakufa, au tuseme Abu Bakr Siddiq marhum, marehemu Abu Bakr Siddiq, ushasikia hayo mambo haya. Umar radhiyallahu anhu, mmoja kwa mmoja ameshakufa, au marehemu Umar, haya kwa jamaa. Haya, tukiteremka tukatoka maswahaba kwa maimamu wakubwa, qala al-Imam Shafi'i rahimahullah rahmatullahi alayhi. Kwenye darasa zangu nasemaga mara nyingi, Allah mrehemu, huruma Allah uwe juu lake. Qala al-Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Ahmad rahmatullahi alayhi, huruma Allah uwe juu lake, rahimahullah, Allah mrehemu. Hizi zote ni dua. Hivyo basi ukimtaja mtu wako ambaye amekufa, muombe dua, ni vizuri Sheikh. Waliokufa wanahitaji dua zetu sana kuliko hata sadaka zetu, kuliko hata sadaka zetu. Unamsema baba yako, mzee wako, unasema jina, kisha unasema unamwombea dua, Allah mrehemu. Ukisema tu Allah mrehemu, watu tunafanya kama amekufa. Au ngoje mpaka useme marehemu. Ukisema tu fulani Allah mrehemu, huyu kumbe alikufa, watu wote wanaelewa hiyo. Basi ndio yale yale, usingoje kujisumbua marehemu fulani. Haya ni mambo ambayo hii jambo la marehemu limeanza hapa karibuni karibuni, hii miaka yetu. Wakati wa zamani kiwango cha umri mkubwa sana wakati wa masalafu ilikuwa halijulikani. Hata hapo wakati kina Imamu Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim halijulikani. Hautasikia wanasema marehemu Ibn Taymiyyah, marehemu Ibn Qayyim, marehemu Ibn Hajar, husikii. Hapa hapa juzi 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 limeanzia Masri likashamiri kweli, likahama Tanzania, likaingia mpaka Burundi. Sababu kitu kikiingia tu Tanzania kile kizuri kibaya Burundi kingojelewe. Na ndio maana hata Saudia ili neno la marehemu halipo, ni mara chache kumsikia mtu Saudia anasema, tena hata wale Waislamu wa kawaida eti anasema marehemu marehemu fulani, baba yake marehemu, rahmatullahi alayhi, Allah yarham jaddi, Allah yarham jaddi, Allah marehemu babu yangu alikuwa babu mzuri, Allah marehemu bibi yangu, hivyo. Lakini Masri ndio marehemu marehemu, likahama Tanzania marehemu marehemu, Burundi washalikumbatia na wenyewe wamepitwa. Wallahu a'lam.
Naam, shukran Sheikh. Na ni kwamba Waislamu tunataka kufunga ukumbi kumaliza darsa. Inshallah tuchukue swali moja au kumalizia. Kuna swali pale limeandikwa hapa, sio kama limesomwa, swala la mapema. Samahani, mitambo yangu na